Wakristo tunatakiwa kujua Yesu ni nani. Yeye ndiyo mwenye hatima ya maisha yetu. Anawapenda watoto zetu na wake zetu kushinda sisi. Tukijitoa kwa ajili yake, kuna mambo yatafanyika katika maisha yetu. Lakini kanuni ya Mungu tofauti na kanuni za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Simoni, peleka nyavu kilindini. Bwana asifiwe. Simoni akasema, nimehangaika usiku kuchwa sijapata chochote, kwa sababu najua mchana huwezi kuvua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jambo moja tu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Ninao furaha kubwa asubuhi ya leo Mungu kuruhusu mimi niweze kusimama kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitendo cha thamani sana mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru baba yangu na mama yangu, Papa Pastor John Kapeta. Napenda kuwashukuru watumishi wote wa El-Shaddai. Hakika tunajenga kanisa la Bwana pamoja. Mbarikiwe sana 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 sana. Nimeandaa somo ambalo linasema kuwa na utayari kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo, maisha yetu ni kama askari. Bwana asifiwe. Maisha yetu ni sisi muda na wakati wote kuwa tayari kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya Mungu. Na tukiwa na ile tabia tukijijengea katika maisha yetu, tutaona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yetu. Mara nyingi sana tunafeli kama Wakristo, na mara zote tunafeli kama Wakristo ni kwa sababu hatuna utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wana wa El-Shaddai wote, kama tunahitaji kuona mkono wa Mungu, mimi na wewe katika maisha yetu. Ukifanya kazi kwa ajili ya kizazi chetu, ukifanya kazi kwa ajili ya jamaa zetu, ukifungua rana mbalimbali, ni kuamua sisi wenyewe kuweza kusimama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeandaa somo ambalo linatoka katika Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamana wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni asogeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi akafundisha umati watu akiwa ndani ya mashua. Bwana asifiwe sana. Alipomaliza kufundisha akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umenena nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi. Mambo sio kupata samaki wengi. Tunalisoma kila wakati hili somo. Mwisho wa somo tunaona kwamba amepata samaki wengi, amebarikiwa sana. Hiyo sio mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni kwa nini Simoni alibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ilikuwa asubuhi, inaonekana ilikuwa asubuhi kwa sababu Yesu alikuwa akifundisha. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Simoni alikuwa akivua samaki usiku kucha bila kupata. Bwana asifiwe. Usiku wote hakupata samaki hata kidogo. Akatoka ziwani kwa ajili ya kujiandaa, edha arudi nyumbani, akiwa ni mtu ambaye edha alikuwa hana matumaini au alikuwa na yale matumaini. Kwa sababu katika akili ya kawaida unaweza kuona mwanaume ametaabika usiku kucha kupata kitu amekosa, anatakiwa kurudi nyumbani kuangalia watoto, tutafanyaje leo maisha yaendelee. Simoni pamoja na hayo yote, Biblia inasema hivi, alikuwa amekaa kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaabika usiku kucha kuvua samaki, lakini hakwenda nyumbani. Alipoonana na mtumishi, alipokutana na Yesu, akabaki kusikiliza neno la Mungu. Pamoja na kwamba kufanikiwa kile ambacho alikuwa anakitafuta, hakuwa na kitu, Amekosa chakula, lakini akurudi nyumbani, alibaki kusikiliza neno la Mungu. Biblia inasema hivi, Yesu akapanda kwenye mashua ya Simoni. Kulikuwa na mashua nyingi sana, lakini alijua moyo wa Simoni ulivyo. Tujiandae kuwa tayari kwa ajili ya Yesu. Alipanda mashua ya Simoni, akamwambia Simoni ampeleke ndani ya maji kidogo ili aweze kufundisha. Simoni alitii. Huyu Simoni alichoka. Simoni alikuwa anawaza inawezekana mke na watoto wake, ana chakula, lakini alitii kumsogeza Yesu kutoka pale alipo kumpeleka ndani ya maji, na yeye akatoka kutulia kusikiliza Yesu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo tunatakiwa kujua Yesu ni nani. Yeye ndiyo mwenye hatima ya maisha yetu. Anawapenda watoto zetu na wake zetu kushinda sisi. Tukijitoa kwa ajili yake, kuna mambo yatafanyika katika maisha yetu. Yeye anaweza kuharibu kanuni za dunia hii. Dunia ina kanuni zake, lakini Yesu aliharibu kanuni za dunia kwa ajili ya Simoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kikawaida samaki huvuliwa usiku. Bwana asifiwe sana. Kwenye kiza kinene, watu wa maziwani wanajua. Kama wavuvi wanaenda kuvua samaki, wanavua usiku. Na kama ile siku usiku kuna mwezi, ni vigumu sana kupata samaki. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usiku? Ni kwa sababu wanawasha karabai, wanawasha taa ya mwanga. Ile taa kazi yake ni kuwafanya samaki waikaribie ile taa, na ikikaribia wavuvi wanavua kwa wepesi samaki. Bwana asifiwe sana. Simoni aliyafanya yote hayo. Usiku ukapita, ukaingia mchana. Wakati katikati ya mchana, baada ya kutii sauti ya Yesu, Yesu alimwambia Simoni, peleka nyavu kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka sio usiku. Bwana asifiwe. Kanuni ya uvuvi, watu wanavua usiku. Lakini kanuni ya Mungu tofauti na kanuni za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Simoni, peleka nyavu kilindini. Bwana asifiwe. Simoni akasema, nimehangaika usiku kuchwa sijapata chochote, kwa sababu najua mchana huwezi kuvua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jambo moja tu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Bwana asifiwe sana. Simoni alijiconnect na neno la Mungu. Mungu akisema kitu kwa ajili ya maisha yako na ukaichukulia kwamba ni kwa ajili ya Mungu amesema, lazima utafanikiwa katika maisha yako. Simoni akaenda kutupa nyavu jua likiwaka. Dunia inakataa, mahesabu za kibinadamu zinakataa. Hauwezi ukavua samaki mchana. Lakini Biblia inasema hivi, kwa kuwa Yesu alisema, Simoni akavua samaki wengi. Mambo sio kuvua samaki, mambo ni wewe unasimamaje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo sio kufanikiwa, mambo tunasimamaje ili tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5. Tunamaliza na hiki kitabu. Linasema mambo ni kufanyaje? Ni kujiconnect. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 mstari wa 5 nitasoma katika jina la Yesu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ni mzabibu, wewe ni tawi. Bwana asifiwe. Tunajua tabia ya tawi na tunajua tabia ya shina. Bwana asifiwe sana. Yesu ndio anatulisha sisi. Kama sisi wa Kristo tukiwa kama Simoni, tukajua namna ya kukaa na Mungu, tutabarikiwa sana. Tunaona kwenye andiko hili anasema hivi, tunatakiwa kujiconnect na Mungu, tutazaa sana. Tawi linakaa kwenye mti namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona tawi limebeguka kutoka katika mti, lazima matunda yatanyauka. Haijalishi yale matunda yametotoa kiasi gani, yamezaa kiasi gani. Wakristo wengi hatuko sambamba na tawi.
Tu wa Kristo, lakini hatujajipatanisha na Mungu. Tumeachia mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Matawi yananing'inia. Kama tawi linaning'inia, hatutazaa. Kama tawi limeanguka kutoka kwenye shina, tawi linakufa. Kama tawi limeanguka kutoka kwenye shina, hata zabibu zake, matunda yake, mafanikio yake hayatadhihirika katika maisha yake. Tujitahadhari sana Wakristo, tusimame vizuri na Mungu, tukae sawa sawa na Mungu. Tukiwa tunajiconnect na Mungu, tutapata faida nyingi, tutazaa matunda na matunda yetu yatazaa, kazi zetu zitabarikiwa, watoto wetu watakuwa na akili darasani, utakuwa shujaa, utakuwa mwenye akili na hekima. Mungu afanye jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza mstari wa 2, Biblia inasema hivi: basi acheni uovu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufanikiwe katika maisha yetu yote. Biblia inasema basi acheni uovu wote. Tunajua maana ya uovu. Inasema uongo na unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali hapa, kama ni Mkristo ni muongo, kama ni Mkristo ni mnafiki. Ili tufanikiwe, tusimame na Mungu. Kuna mambo mengi madogo yanatufelisha: maneno, uongo, kusengenya na wengine, kutokuwa na upendo, unafiki kati yetu. Kama Wakristo tukiacha, tutaona makubwa katika maisha yetu. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe katika jina